Sema wastahili. Tuko mbele za uso wako, tunajinyenyekeza, maana hatuwezi lolote. Yesu mwana wa Mungu, tunahitaji neema yako, tunahitaji amani yako, ukatuguse mioyo yetu Yesu mwana wa Mungu, kwa ajili ya neno lako likaweze kupata makao katika mioyo yetu. Sema wastahili, wastahili Yesu, wastahili,
Ulikufa
ulikufa Baba msalabani sababu nikaweze kuokolewa.
Wastahili Bwana.
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana. Ulikufa msalabani,
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Sema ulikufa msalabani tena,
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili
Endelea kusema ulikufa msalabani Yesu,
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Yesu Ulikufa Baba,
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Ulikufa
Msalabani niokolewe, wastahili
okolewe. Yesu mwana wa Mungu,
Bwana.
Ulikufa
Msalabani
niokolewe Yesu.
Wastahili
Asante Baba, sema asante kwa Mungu wa mwanzilishi. Ulikufa
msalabani niokolewe,
Asante Baba,
wastahili Bwana.
Ulikufa
Msalabani niokolewe,
Yesu, okolewe.
wastahili Bwana.
Yesu, Yesu, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana. Sema asante kwa Mungu wa mama mwanzilishi mpendwa. Asante kwa kuona siku ya leo. Asante kwa kukutia nguvu. Asante kwa neema yake. Asante kwa huruma zake. Asante kwa upendo wake mkuu. Asante kwa faraja zake. Ni Yesu mwana wa Mungu anatupenda na anajali maisha yetu. Angalia, amekuwezesha tena kufika mbele za uso wake Mungu wa mama mwanzilishi. Si kwa kuwa tuna haki, lakini ni neema yake, ni huruma zake, ni upendo wake, ni nafasi umekirimiwa ukaweze kumtukuza, ukaweze kusikiliza tena, ukaweze kusikia neno lake. Tunasema asante Bwana, asante Yesu mwana wa Mungu, asante kwa kutuokoa Baba, asante kwa huruma hizo, asante kwa upendo wako mkuu, asante kwa kutuinulia hata mtumishi wako, asante kwa kuona mtumia vyema, asante kwa kumtia nguvu, asante.
Kumtawala. Asante Yesu mwana wa Mungu. Una lengo na kusudi Baba katika maisha mwetu. Nashukuru Yesu mwana wa Mungu. Asante Yesu. Asante Baba. Hakuna kama wewe Mfalme. Asante Mwokozi. Asante Yesu mwana wa Mungu. Hakika uliteswa, ulikufa msalabani, mijeledi ulichapwa, ni kwa ajili yetu tukaweze kuokolewa. Taji ya miiba ulivikwa, ni kwa ajili yetu tukasamehewe. Yesu, unastahili sifa na utukufu tukakurudie wewe. Nasema ni Bwana. Asante. Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana. Tuseme sote,
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Yesu wewe Sema tena, ulikufa msalabani.
Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Amen. Sitaacha kusema, je, mna amani? Haleluya.
Hallelujah.
Amani ndiyo silaha kubwa.
Peace is the greatest weapon.
Namwendea Mungu,
You go to God,
uwe na amani moyoni.
have peace in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba yeye yuko
That he is omnipresent
na huwapa thawabu wale wamtafutao.
and he rewards those who seek him.
Wale wamtafutao.
Those who seek him.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu wa mwanzilishi
So we thank our God of the founder
kwa jinsi ambavyo ametufunika
the way he has covered us
tangu Ijumaa,
from Friday
wale waliokuweko tangu Jumatano,
to those who are there from Wednesday.
tulikuwa hapa Alhamisi, Ijumaa ndio wageni wanaingia kwa wingi.
We were right here Thursday, Friday, many visitors were coming in.
Monday ndio ilikuwa siku rasmi ya kwanza mkutano wetu, na wakaendelea kumiminika na kumiminika na kumiminika.
That was our first official day to start crusade. They continued coming in in numbers. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuonyesha
Showing
Mungu ana watu wake,
God has his own people.
na ni yeye ndiye aliyewaleta,
And he's the one who brought them.
si mtu aliyewaleta.
Not anyone who brought them here.
Mungu mwenyewe ndiye aliyewaleta.
God himself is the one who brought them.
Na tunashukuru Mungu wetu sana sana sana
And we really thank our God so much
kwa kutupa kukaa kwa amani. Amani tu.
for giving us to stay in peace.
Amani.
Peace, peace.
Amani tu imekuwa hapa.
Peace all over.
Hicho ndicho kitu mimi nashukuru nacho, amani, amani.
That's what I thank God for, the peace.
Sikusikia mwingine anakohoa,
I never heard anyone coughing that is weak somewhere.
hata hawezi. Kumekuwa zii
It has been cool and quiet,
kama maji ya baharini, sasa mawimbi yameisha, ni zii.
like the water in the sea, very settled, no waves.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni dalili kuonyesha
This is a sign to show
Mungu wetu hajatuacha, yuko pamoja nasi.
our God has not forsaken us, is together with us.
Mungu wa baba mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi.
God of our founder father and our founder mother. He is together with us. He is together with us. He is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu Umati ule uliokuweko hapa na zii, hata wameenda bado, bado wanaenda.
Because The number that was here and the quietness, they've gone, They are still traveling right now.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana wahubiri wote wote wote, tena sana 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 sana.
God of the founder, may he bless you so much. And again, much and so much.
Thawabu yenu ni kubwa mbele za Mungu,
Your reward is so great before God.
kubwa kubwa kubwa.
So great.
Haleluya!
Hallelujah.
Kivuli cha usalama kiko juu yetu, kina
The shade of safety is above us,
kuturegesha mijini mwetu.
taking us back to our homes.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni ishara kubwa sana.
This is a very great sign.
Kama wewe ushangae, mimi nishangae sana.
If you're not surprised, I'm so much surprised.
Watu hao wote aliyewaleta ni nani?
All those people who are here, who brought them?
Ni Mungu.
God himself.
Sasa Mungu kama amewaleta hivi, Mungu wape amani, wape amani.
So if God brought them that way, God give them peace. Give them peace.
Na ninaamini kila aliyetoka hapa na amani hiyo, Bwana atadhihirisha maishani mwa kila mmoja,
And I believe whoever leaves this place with that peace, the Lord will manifest himself in everybody's life.
atadhihirika maishani mwa kila mmoja,
He'll prove himself in everybody's life.
kwa sababu yeye ndiye aliyewaleta na yeye ndiye atadhihirika maishani mwao.
Because he's the one who brought them, and he'll be manifested in their lives.
Na mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka nyingi, baraka nyingi, baraka nyingi kwa taifa letu na kwa kila mmoja.
This will be a year of many blessings, and so many blessings, so many blessings in our country, to everybody.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wetu amesikia maombi tuliyoomba.
Because our God has heard the prayers.
Amen.
Amen.